Mwisho ambao napenda kulizungumza na nilizungumza nilivyokuja mwezi Machi ni swala zima la mgogoro usiokwisha wa pori la Makere Kusini, Kagerankanda. Miaka na miaka, wakati nikiwa mbunge wa Kigoma mjini, nilikuja hapa nikiwa na Rais marehemu Magufuli, ukatoka uamuzi wa kukata sehemu ya ardhi kuwapatia wananchi walime. Ardhi ile ilivyokatwa, wakapewa watu wenye fedha, watu masikini wakageuzwa wakodishaji wa ardhi. Haikuwa amri ya rais ile. Tumekuwa tukilalamika mara kwa mara swala hili, na kesho nitakuwa Kagerankanda, nitaelezwa mengi zaidi ya kuhusu haya. Lakini watu wa Kasulu nataka niwaambie changamoto ya hifadhi ama iwe hifadhi za taifa, yawe ni maeneo tengefu, yawe ni mapori ya akiba, nchi nzima wanalia. Watu wa Mbarali vijiji vyao vimefutwa, vimeingizwa hifadhini. Wewe leo hebu fikiria, uamke asubuhi ukute kijiji kizima cha Kagerankanda kimegeuzwa kuwa hifadhi. Ndio watu wa Mbarali wanalokutana nalo hilo. Kule Arusha mmesikia malalamiko ya Ngorongoro. Kule kusini migogoro ya wakulima na wafugaji. Kule Tarime na Serengeti mipaka, migogoro ya mipaka kati ya hifadhi ya Serengeti na hifadhi na wananchi wa Tarime na Serengeti. Kwa swala hili la mipaka ya hifadhi au mapori ya akiba na wananchi, changamoto mnazozipata za kupigwa na askari wa wanyamapori, kudhulumiwa mali, mazao yenu kuchomwa, ni changamoto ambazo zinatokea nchi nzima hivi sasa. Serikali imekuwa inatuma mawaziri. Nakumbuka nikiwa mbunge, mawaziri watano walitumwa hapa Kasulu, wakakaa siku 5, lakini mpaka leo mgogoro haujakwisha. Mwezi Juni mwaka 2021 aliyekuwa waziri wa ardhi alitangaza kwamba serikali inaangalia, inafanya tathmini ya mipaka yote ya hifadhi na vijiji, mipaka yote ya mapori na vijiji. Mpaka leo hakuna taarifa ambayo tunayo. Mwaka huu mwezi Mei, Waziri Mkuu ndugu Majaliwa alitangaza ndani ya bunge ya kwamba serikali itatoa elimu wananchi waelewe uhifadhi. Wananchi wanaelewa uhifadhi. Changamoto iliyopo ni kwamba wakati tunatengeneza hifadhi hizi na mapori haya, idadi ya watu ilikuwa ndogo sana. Watu wameongezeka, shughuli za kiuchumi zinaongezeka. Ni lazima ifanyike mapitio mapya ili kuweza kuwapa watu ardhi kubwa zaidi ya kuendesha shughuli zao. Hatuwezi kuwa taifa sisi kila sehemu kuna malalamiko na serikali haichukua hatua zozote za malalamiko. Serikali inasema tutatuma mawaziri, taarifa za mawaziri hazionekani. Juzi wakati tunapitisha mpango wa maendeleo ya taifa bungeni, wabunge wamesimama kulalamikia masuala haya ya mipaka ya hifadhi na wananchi, ya mapori ya akiba na wananchi, kama ilivyo tatizo la Kagerankanda. Lazima ufanyike uamuzi mkubwa ambao utaweza kufanya mapitio ya ujumla ya matumizi ya ardhi ya nchi nzima kati ya wakulima, wafugaji, uhifadhi, misitu kadhalika. Na hapa Inabidi tumkumbuke Mzee Ruksa. Mwaka 1991 aliunda tume ya Shivji, Profesa Shivji. Tume ya ardhi ilizunguka nchi nzima ikatoa taarifa, ndio tukapata sheria mpya ya ardhi ya mwaka 1999, sheria namba 4 na sheria namba 5. Serikali inapaswa kuunda chombo kama hicho. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aunde chombo kama tume ya Shivji, itazame, na hiyo ni tume ya kiraisi, Presidential Commission of Inquiry, itazame mipaka yote ikiwemo huwa hapa KageraNkanda, wachore upya mipaka ya hifadhi na mapori, watoe taarifa, itekelezwe, iundwe sheria mpya ya wanyamapori, iundwe sheria mpya ya misitu, tuboreshe sheria za ardhi, tuepushe migogoro kati ya wananchi na hifadhi, migogoro kati ya wananchi na wafugaji, migogoro miongoni mwa wananchi wenyewe. Ni lazima sasa swala hilo lichukuliwe uzito unaostahiki. ACT Wazalendo inaitaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iunde tume kama tume ya Shivji kuhusu masuala ya ardhi, kutazama migogoro kati ya hifadhi, tupate jawabu la Ngorongoro, tupate jawabu la KageraNkanda, tupate jawabu la Mbarali, tupate jawabu la migogoro kule Kilwa, Nachingwea, Ruangwa, Tunduru na kadhalika, tupate jawabu la kudumu. Njia ya serikali ya muda wote kutatua jambo hili kwa kutumia nguvu, kwa kutumia vyombo vya dola au kwa kuwatuma mawaziri ambao ripoti zao hatuzioni, inachosha. Tuachane nayo. Commission of Inquiry kama tume ya Shivji iundwe, tupate jawabu la masuala haya ya hifadhi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.